Alisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 16 mstari wa 23. Yohana Mtakatifu mlango wa 16 mstari mmoja wa 23. Neno la Mungu linasema, basi ninyi hivi sasa mna, mstari wa 23. Tena siku ile hamtaniuliza, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametupa uhai, ametutunza, ametuleta nyumbani mwake kumwabudu na kumtumikia. Ni kwa neema tu. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu. Wako wengi waliotamani leo wawe hai, lakini ni marehemu. Lakini sisi Mungu tumempa nini? Hatujampa chochote. Wengine ni vilema, wengine wamelala vitandani hawajiwezi. Lakini mimi na wewe tuko hapa, tuna nguvu ya kumtumikia Mungu. Ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, nimelisoma somo hili na nimelipa kichwa kinachosema mamlaka ya jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu. Somo hili ambalo tumelisoma, tunazungumza habari ya viongozi waliokuwepo kwa wakati huo, na viongozi hao waliokuwepo kwa wakati huo katika kanisa la mwanzo walikuwa na ufahamu ndani yao, na walikuwa na ufahamu wa mamlaka ambayo Mungu aliwapa kupitia jina la Yesu. Walifahamu kutumia hiyo mamlaka ya jina la Yesu, na iliweza kuwasaidia katika vitu mbalimbali na nyakati mbalimbali. Jina la Yesu ambalo walikuwa wanalitumia kwa mamlaka. Yesu alikuwa amewaambia wazi, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkimwomba Baba jambo lolote atawapa kwa jina langu. Alikuwa ameweka mamlaka juu yao, aliwapa hati ya umiliki. Hiyo hati ya umiliki ni kupata chochote unachotaka kupitia mamlaka ulionayo. Haki ya kutumia jina la Yesu, walipewa hiyo hati. Hii inamaanisha ya kuwa jina la Yesu lilitumika kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mamlaka ya kulitumia jina la Yesu liko kwako leo, liko kwako leo, na una uwezo wa kutumia jina la Yesu. Anasema mtaomba lolote kwa jina langu na Baba atawapa. Una mamlaka kuomba chochote na ukapokea kutoka kwa Mungu. Ukaomba ugonjwa utoweke, ukatoweka. Ukaomba upate uzima, ukapata uzima. Ukaomba upate afya, ukapata afya. Unayo mamlaka. Ila ni jinsi gani tunatumia mamlaka ya jina la Yesu katika vile vitu tunavyovihitaji? Hapo ndipo penye shida. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia wao walijua namna ya kutumia mamlaka waliokabidhiwa, mamlaka ya jina la Yesu, na kuweza kupata vile walivyovihitaji kutoka kwa Mungu. Na hii mamlaka bado iko kwako, bado iko kwangu. Ila ni kwa jinsi gani tunaitumia ili kuweza kupokea, kama anavyosema, mtaomba lolote kwa jina langu na Baba atawapa. Walipokabidhiwa jina hili, walilitumia ipasavyo. Walikabiliana na kila roho na kila nguvu na kila walichokitaka kwa kutumia jina la Yesu. Walihudumia watu na waliwaponya kwa kutumia jina la Yesu. Walihurumia vilema na waliwafungua kwa kutumia jina la Yesu. Kila walichokutana nacho walitumia jina la Yesu kuweza kupata msaada. Hawakuwaza sana habari ya vitu vya dunia, Ukishindwa kuitumia, hapo ndipo ambapo unabaki kama ulivyo. Yaani siku kwa siku maisha yaendi, maisha yabadiliki, maisha yasogei. Utaamka asubuhi utalala jioni, utaamka asubuhi utalala usiku. Siku ya kwanza mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka maisha yako vile vile. Kwa nini? Iko mamlaka uliopewa ya kukubadilisha hapo ulipo, hujatumia. Nikwambie mtu wa Mungu, wanafunzi hao wa kanisa la kwanza walijua kuitumia hiyo mamlaka na walifanya mambo mengi kwa kupitia hiyo mamlaka. Nawe kwa jina la Yesu, kuanzia sasa upokee nguvu ya kutumia mamlaka ya jina la Yesu upate unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mamlaka tuliyopewa. Unaweza ukasema ni kwa nini watu wengine wanafanikiwa? Ni kwa nini watu wengine wanaomba Mungu anawapa? Ni kwa nini mimi ninaomba kila siku nabaki kurudi nyuma? Madeni yanaongezeka, biashara inarudi nyuma, kila nikitaka kupiga hatua hakuna, inakutana na kizuizi. Nikwambie mtu wa Mungu, tumia mamlaka ya jina la Yesu. Hicho kizuizi mamlaka inakata, wala hakitakuwepo, maana unayo mamlaka ya kuchukua haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Unayo mamlaka ya kutumia kuweza kupata haki yako. Hiyo mamlaka ambayo tumepewa ya jina la Yesu. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Haleluya! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hicho ndicho ambacho alikuwa nacho Petro. Alimwambia, mimi sina fedha ya kukupa, kwa sababu alikuwa anaomba fedha, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Alikuwa na nini? Alikuwa na mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo akatumia ile mamlaka aliyokuwa nayo ya jina la Yesu, akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akasimama. Haleluya! Hiyo mamlaka unayo mpendwa, iko juu yako, na Mungu alikwisha kuiachilia juu yetu. Ni namna tu ya kuitumia hiyo mamlaka ili upokee. Baadaye Petro aliwaweka kwa makutano, akaweka wazi kilichotokea. Kiliwashangaza watu. Kiwete amesimama mbele yao mzima. Mamlaka ya jina la Yesu, yule aliyekuwa kiwete miaka mingi amesimama ni mzima. Wewe kiwete ulioko kwenye biashara yako, nikwambie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukiwete wa biashara toka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kutamka na ikaisha. Aliyekuwekea ukiwete ili usisonge mbele, oh, una uwezo wa kutumia jina la Yesu. Oh, ukiwete wa kushindwa kusogea mbele ukaisha na ukanyoka, mambo yako yakatembea, kazi yako ikatembea, haki yako ikatembea. Kwa nini? Unaye mamlaka. Haleluya! Unaye mamlaka ya kutumia, na hiyo mamlaka iko juu yetu, na Mungu ameiachilia juu yetu. Ni sisi tuweze kutumia mamlaka ya jina la Yesu. Alitumia jina la Yesu kwa imani. Alitumia jina la Yesu kwa imani. Hivyo unatakiwa uwe na imani ya kwamba hiki ninachokifanya kinawezekana. Nikitamka itakuwa, nikitamka itatokea, nikitamka nitapokea. Ukiwa na imani, ukitamka itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Mamlaka unayo, namna ya kutumia mamlaka, hapo ndipo penye shida. Matendo ya Mitume 3:16 anasema hivi. Matendo ya Mitume 3:16 anasema hivi: na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua.
Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu, ninayo yote. Anasema na kwa jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mnaouona. Haleluya! Imani iliyo kwake imempatia mtu aliyomuona hasimami uzima, na amesimama mbele yao. Kwa hiyo imani ni njia ya kuweza kukusaidia kutumia mamlaka uliopewa kupokea vile unavyovihitaji. Shida tulionayo, watu hawana imani. Akiomba kidogo hajaona, anaanza kukata tamaa, anaona haiwezekani. Akitamka anaona haiwezekani, anaona hana nguvu, anaanza kuhangaika na hii dunia. Nikwambie mtu wa Mungu, uoga wako ndio kifo chako, imani yako na nguvu yako ndio uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikubali kuyumba kiimani, usikubali kuyumba kiimani. Unatakiwa umwombe Mungu uwe imara katika imani. Imani yako ikiwa imara, imani yako ikiwa thabiti, ni rahisi sana kuweza kufanya haya Mungu anayesema tutafanya na yakawa. Unapotumia jina la Yesu ukiwa una imani, haiwezi kuwa, ila ukiwa na imani inakuwa. Na hapo ndiko ambako watu wanakosea kupokea muujiza ambao Mungu anataka wapokee. Matendo ya Mitume 4:10. Matendo ya Mitume 4:10. Neno la Mungu linasema hivi: jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Haleluya! Hakusimama kwa kitu kingine, alisimama kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo, na kwa imani ya kuitumia mamlaka hiyo ya jina la Yesu Kristo akasimama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani uweze kumwomba Mungu na kupokea unachokiomba. Na ili uweze kumwomba Mungu na kupokea unachokiomba, ni lazima ukubali kuamini kwamba unayo nguvu ya kutumia mamlaka ya jina la Yesu na kupokea. Ukiweza kuamini na ukatumia kwa ujasiri, ni rahisi sana kupokea kila ambacho unatamani kukipokea kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yesu alikuwa ameamuru kwenda mbele kwa jina lake. Aliwapa wanafunzi kutumia mamlaka ya jina lake, na aliwapa kutumia mamlaka ya jina lake yeye mwenyewe, na alijua mamlaka ya jina hilo ndio ambalo litawasaidia kupokea mahitaji, maana aliwaambia yeye yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. Kwa hiyo hakuna chochote utakachoomba kiache kutoka, kwa sababu yeye yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. Kwa hiyo yeye ni Baba na Baba ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yeye ni Baba na Baba ni yeye, yote tuombayo yanatoka kwa Baba na yote tuombayo yanatoka kwa Mwana. Kwa hiyo hakuna chochote tutakachokiomba tusipokee. Kinachotakiwa ni imani. Kitabu cha Marko 16:17 hadi 18. Marko 16:17 hadi 18. Neno la Mungu linasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Haleluya! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti utatoa pepo, utashika nyoka. Kwa maneno Lakini ukiwa na imani iliyo hai na ukatumia jina la Yesu Kristo kwa imani, ukasema sitakufa, nitaishi kwa kuwa ninayo nguvu ya damu ya Yesu ndani yangu. Oh, watatega na mitego yao itawategua wenyewe, watahangaika, itawategua wenyewe, wala haitakupata, maana unaye nguvu na unaye mamlaka ya kutegua mitego ya adui. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kukugusa hata ukila huwezi kufa. Iko nguvu ndani yako iliyojaa imani ya kwamba hiki hakitafanikiwa, na ukiwa na imani hiyo hakitafanikiwa, mtu wa Mungu. Lakini ukiwa na imani yenye mashaka mashaka, unakufa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujenga imani yako iwe thabiti, kuwa na imani ya kwamba Yesu hashindwi, na huyu Yesu ambaye hashindwi hakikisha yuko ndani yako sawa sawa, na ujue kabisa Yesu akiwa ndani yako ni Mungu amekuwa ndani yako, na kama ni Mungu amekuwa ndani yako hachanganywi. Haleluya! Hachanganywi na matambiko, hachanganywi na taratibu za kimila, hachanganywi na mambo ya kiukoo, hachanganywi na uchawi, hachanganywi na ushirikina, hachanganywi na uganga, hachanganywi na umbea, hachanganywi na wivu, hachanganywi na maneno machafu ya kuwasengenya wengine. Oh, anaendelea kubaki kuwa Yesu ndani yako. Huyo ndio Yesu mwenye mamlaka, na ukimtumia anajibu na anakaa ndani yako kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hachanganywi, hachanganywi. Tunashindwa kutumia mamlaka tuliyopewa kwa kuwa tunajichanganya sana, tunajisahau sana, tunafikiri makao yako duniani. Hapa duniani hakuna makao. Hapa duniani ni njia tu ya kupita. Hapa duniani ni barabara tu. Hapa duniani ni safari tu. Safari ni fupi sana. Miaka tunayoishi ni mifupi sana. Ni muda mfupi sana. Ni muda ambao hujafika hata siku moja ya baba yetu kule mbinguni. Oh, hujafika hata siku moja ya kuishi kule mbinguni, lakini umekwisha kuondoka hapa duniani. Kule ni maisha ya milele. Ukienda kule utaishi maisha ya kujuta na kusaga meno. Ninakumbuka msemo wa Martin Luther. Martin Luther aliwahi kusema hivi wakati akipambana na kuhangaika kuleta Reformation, akakutana na matatizo na mambo mengi ya kuonekana kama yeye ndiye ambaye analiua kanisa. Wakati akiingilia mambo ya Kirumi ya kuuziwa msamaha, ninayakumbuka alisema maneno matatu. Akasema, nitashangaa sana nikienda mbinguni, wale tuliodhani watakuwa mbinguni nikawakuta jehanamu. Na nitashangaa sana nikienda wale ambao tulidhani watakuwa jehanamu wakawa mbinguni. Lakini nitashangaa sana mimi ninayeonekana mwenye dhambi nitakapojikuta niko mbinguni. Haleluya! Kwa sababu unaweza ukaonekana ni mwenye dhambi kwa kuwa unasema kweli, kwa kuwa unanena kweli, kwa kuwa unasema acha njia hii haifai, piga wagaragaza, lazima upite njia hii, hapo unaonekana ni mbaya. Hiyo haijalishi, hiyo isikusumbue, hiyo isikutese. Huko duniani utaonekana ufai, utaonekana mnyonge, utaonekana kituko. Mbinguni wewe ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanajipanga kusifu kwa ajili yako, jeshi la mbinguni wanajipanga kwa ajili yako. Unakaa mkono wa kuume, una hukumu.
Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 14 mstari wa 12 hadi wa 15. Yohana Mtakatifu 14 12 hadi 15. Neno la Mungu linasema hivi. Amin.